Upili ya wasichana ya Jael Mridhi amejiuzulu huku waziri wa elimu Amina Mohamed akivunja bodi ya shule hiyo kufuatia kisa cha ubakaji wa mwanafunzi wa kidato cha pili usiku wa kuamkia Jumamosi. Kisa hiki kinajiri mwaka mmoja baada ya shule hiyo ya Moi kukumbwa na mkasa wa moto ulioangamiza wanafunzi zaidi ya wanane mwaka 2017. Vilevile Amina ameamrisha maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa kuna usalama katika shule hiyo huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusiana na kisa hicho. Tukisonga mbele ni kuwa Kenya imeungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Naibu wa Rais William Ruto ameongoza maadhimisho ya siku hii katika kaunti ya Kwale na kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuyatunza mazingira. Kauli mbiu ya mwaka huu iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ikiwa kupambana na uchafuzi wa plastiki. Maadhimisho haya yanajiri miezi michache baada ya serikali kupiga marufuku karatasi za plastiki. Washukiwa 13 ambao wanachunguzwa katika sakata ya wizi wa milioni 468 fedha za shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS wanasubiri kujua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Jaji Douglas Ogot anatarajiwa kutoa uamuzi wake wakati wowote kuanzia sasa na kuweka mambo wazi iwapo washukiwa hao akiwemo katibu wa kudumu katika Wizara ya Vijana Lilian Omolo na mkurugenzi wa NYS Richard Ndubai watapewa dhamana. Haya yanajiri huku washukiwa wengine wakikosa kufunguliwa mashtaka baada ya kuingia mafichoni na kukosa kukamatwa.
Number 6, Evans Wafula Kumbu. Number 7, Wellington Rugira.
Bunge la Kitaifa limerejelea vikao vyake leo baada ya likizo ya mwezi mmoja. Bunge limerejea wakati ambapo kamati mbalimbali za bunge la kitaifa zinaendelea kuwahoji wanaohusika katika kashfa mbalimbali. Miongoni mwa ajenda kuu bungeni ni kuratibu bajeti ya mwaka 2018-2019 na kujadili pendekezo la kubadilisha tarehe ya uchaguzi mkuu kutoka Agosti hadi Disemba. Mafuriko yanaendelea kusababisha athari katika sehemu mbalimbali nchini huku waathiriwa wakishinikiza serikali kuingilia kati na kuongeza misaada ya vyakula. Haya yakijiri, waathiriwa wa zaidi ya familia 60 waliohama makao yao kufuatia mafuriko katika kaunti ya Malindi wakishikilia kuwa hawatarudi nyumbani hadi serikali itakapotoa njia mbadala kukabiliana na mafuriko. Idara ya kutabiri hali ya anga imesisitiza kuwa mvua kubwa inatarajiwa katika kipindi cha siku 3 mfululizo. Baadhi ya sehemu ambazo zitaathiriwa na mvua hii ni eneo la kati, kaskazini mwa bonde la Ufa na nyanda za juu za maeneo ya kati. Wakazi katika maeneo hayo wameombwa kuhamia sehemu zilizo salama ili kuepuka madhara. Kundi la kwanza la madaktari kutoka Cuba linatarajiwa kuwasili nchini leo kwa majukumu rasmi katika kaunti mbalimbali. Wizara ya Afya imesema kuwa kundi jingine linatarajiwa kuwasili nchini siku ya Alhamis. Pesa za usafiri, nyumba na usalama na hata mishahara mizuri ni baadhi ya mambo ambayo madaktari hawa watafurahia katika kipindi cha miaka 3 ambayo watakuwa nchini. Daktari wa kiwango cha chini atapokea takriban shilingi 300,000 kila mwezi, huku daktari wa kiwango cha juu akilipwa takriban shilingi 400,000. Na tukiingia viwanjani ni kuwa timu ya Kenya wanawake Harambee Starlets inajiandaa kwa ushindi wa nyumbani katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kuwania kufuzu katika kombe la mataifa ya wanawake barani Afrika. Mechi hiyo itagaragazwa hapo kesho ugani Kenyatta mjini Machakos mwendo wa saa 10 mchana. Starlets wana matumaini ya kutamba katika mechi ya kesho kabla ya kukutana na Guinea katika mechi ya marudio ugani Stadio. Equatorial Guinea waliwasili nchini siku ya Jumapili na watakuwa wakirejea kwa mashindano haya baada ya kutofaulu mwaka 2014 na kubanduliwa mwaka 2016 walipowasajili wachezaji wasiohitimu kucheza katika mashindano hayo. Awamu ya mwaka huu ya dimba la CECAFA la Kagame Cup litakalong'oa nanga tarehe 28 mwezi huu katika uga wa National mjini Dar es Salaam, Tanzania. Mabingwa tetezi wa ligi kuu nchini Gor Mahia watakuwa makini kuimarisha matokeo ya mwaka 2015.
Walipomaliza wa pili watakaposhiriki mashindano haya yanayohusisha timu za Afrika Mashariki. Mabingwa tetezi Azam watapania kutetea ubingwa wao japo watakumbana na upinzani kutoka kwa Yanga na Simba. Mabingwa wa ligi kuu nchini Uganda na Rayon Sports ya Rwanda na St George's ya Ethiopia wamethibitisha kushiriki mashindano haya. Mshindi atatunukiwa shilingi milioni 3. Timu za Kenya za raga za wachezaji 15 za wanaume na kinadada zimeshikilia nafasi ya 28 na 31 mtawalia katika jedwali la raga la ulimwengu. Haya ni kulingana na shirikisho la raga duniani. Timu ya wanaume ilipanda kwa nafasi mbili hadi katika nafasi ya 28 wiki iliyopita, hii baada ya kuwacharaza majirani Uganda kwa alama 34 kwa 16 katika mchuano wa Elgon Cup.
And the big number 4 will go over. Now taking the ball out wide, some space for Kenya on the outside. They find the wing, and he's going to go all the way. So fantastic comeback. Now going wide, it's lateral, but there's numbers on the outside. And the winger will get in for Kenya's third try, his second. It's the number 11 again.
Kwa taarifa hiyo ya michuano ya raga ndipo natia kikomo katika awamu hii ya Muhtasari wa Alasiri. Nitarejea hapa mwendo wa saa 12:30 kwenye Mizizi ya Habari. Uwe na jioni njema. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alasiri njema.